Mgogoro wa mchezaji Feisal na Young Africans unazidi kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Na leo kuhusiana na Feisal kufanya interview na Clouds FM ameweza kufunguka mengi ambayo yalikuwa yakijificha kuhusiana na nini hasa chanzo cha mgogoro wake na waajili wake wa zamani Young Africans, ambao mpaka sasa haukuweza kupatiwa ufumbuzi kwa kile ambacho kinaendelea. Na tunafahamu Feisal sasa hivi anaendesha mchakato wa kuchangiwa na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii ili tu aweze kulifikisha suala lake katika ngazi za juu, yani kasi, kwa ajili ya kutafuta haki yake na kuendelea kulitumikia taifa akiwa kama mchezaji. Sasa hapa nakuletea kuhusiana na nukuu kwa kile ambacho Feisal leo ameweza kukizungumza. Na nukuu ya kwanza ni hii hapa ambapo Feisal anasema, niliwapa pasi wakakosa, wakasema nauza mechi. E bana, hii ni moja kati ya nukuu ambayo Feisal alipokuwa akiulizwa ni nini hasa sababu ama nini hasa ambacho kimepelekea kuhusiana na mgogoro wake na Young Africans. Nukuu ya kwanza ni hii hapa. Nilikutana na kipa uso kwa uso, nikampa pasi Nchimbi. Kipindi hicho tunafahamu Bertram Nchimbi alikuwa akiitumikia Young Africans. Sasa Feisal anakwambia nilikutana na kipa uso kwa uso, nikampa pasi Nchimbi ili kufanya urahisi kwa Nchimbi kufunga, lakini akufunga. Mechi nyingine nikafanya hivyo kwa Mayele kwa kuwa ni mwanangu, nataka aongoze kwa magoli na yeye akufunga. Shutuma za mimi kuuza mechi zikaanza hapo, nikatukanwa na natishiwa kuambiwa utarudi kwenu Pemba. Mimi ni Mtanzania, usiniambie Mpemba. Hiyo ikaanza kujenga hasira kwangu na manyanyaso bado yanaendelea. E bana, hii ni nukuu ya kwanza ya kile ambacho Feisal alikuwa akizungumza na Clouds FM leo kwa yale mahojiano ambayo alikuwa akizungumzia. Na hapa sasa inaonekana kwamba Feisal alikuwa akishutumiwa na uongozi kwamba kuna baadhi ya mechi anauza, na akatukumbusha ni mechi zipi ambazo zilimletea utata, ikiwemo moja ambayo ni ile alimpatia pasi Nchimbi, lakini Nchimbi hakuweza kufunga. Sasa kwa namna moja ama nyingine viongozi wakaona mbona kama jamaa anauza mechi sehemu ambayo alipaswa kufunga yeye anatoa pasi. Sasa ndo anakuambia kwamba ndo manyanyaso ambayo yalikuwa yakimpitia kipindi akiwa Young Africans. Nukuu ya pili ni hii hapa ambayo Feisal ameweza kuzungumzia kupitia mahojiano na Clouds FM. Anasema imeniuma sana, hata kama una hela usinidharau. Sasa hapa iko hivi, nilimpigia simu Haribu GSM akawa hapokei simu, nikimtumia SMS ajibu, nikawa nahisi pengine ana kazi zake, akipata muda atanitafuta baadaye. Baadaye nikajua simu zangu anaziona na SMS anasoma lakini azishiki. Wakati huo nilikuwa namtafuta kabla ya huu mgogoro kuanza ili nimshirikishe kutafuta suluhu, lakini alikuwa anipi ushirikiano na sikuwahi kumpata. Ili sakata lilipotokea akaanza kunipigia simu. Hata ungekuwa wewe ungepokea simu yake? Wakati wewe unampigia ili kupata suluhisho, yeye apokee simu zako. Sakata limekuwa bichi, yeye ndo anapiga simu. Roho inaniuma hadi kesho. Mimi maskini sina kitu, hata kama una hela zako usinidharau. Kipaji changu ndio kinaniweka mjini. Hata kama unanidharau, kipaji alichonipa Mungu ndio kinanifanya wewe utangaze mambo yako. Sasa hapa ni kama vile Feisal amekasirishwa na jinsi ambavyo anatuambia kwamba kabla mgogoro kuwa mkubwa na Young Africans alimtafuta mmoja kati ya mwekezaji Young Africans, namzungumzia Gharibu ambaye ni mmiliki wa GSM, akawa anampigia simu lakini pia kumtumia message. Lakini katika ile hali ya kusikitisha ni pale ambapo Gharibu alikopo apokee simu za Feisal lakini pia ajibu zile message za Feisal. Sasa hapa Feisal anaendelea na kusema kwamba alisikitishwa baada ya mgogoro kuwa mbichi, ndo ndipo Feisal akaanza kumpigia simu, na Feisal bwana, kitu ambacho alichoamua ni kuto kumpokelea simu kama vile ambavyo Ghalibu alikuwa ampokelei simu mwanzo wakati Feisal alikuwa akimpigia simu. Sasa tunaendelea na nukuu ya tatu ambayo Feisal alizungumza kupitia mahojiano na Clouds FM. Nukuu ya tatu inasema hivi: akiondoka Rais Hersi sasa hivi narudi Young Africans.
Sasa iko hivi kuhusu kurudi Yanga, mimi sina shida na Yanga, sina shida na Yanga wala sina ugomvi na mashabiki ama wanachama wa Young Africans. Hata hapa nilipo ni kwa sababu ya Yanga. Bahati mbaya wanaaminishwa mimi mbaya, lakini mimi nawapenda kama wanavyonipenda. Mimi tatizo langu kubwa ni rais wa timu hiyo ambaye ni Injinia Hersi Said. Ndio maana nilipokaa naye chini nilimweleza kwamba naomba tumalizane ili kila mmoja aendelee na mambo yake, ili mimi niendelee na maisha yangu. Kama Hersi Said akiondoka Yanga, hata leo sasa hivi mimi nipo tayari kurudi Young Africans. Sina tatizo na Young Africans wala mashabiki. Akiondoka rais kwenye klabu, mimi naweza kurudi Yanga muda huu. Sasa hapa ni kama vile Feisal anatanabaisha kwamba ni nini sababu ya mgogoro wake, na inaonekana kwamba Young Africans na Feisal, Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans na Feisal ni watu ambao wana mgogoro kwa hichi ambacho Feisal ambacho ameweza kukizungumza. Sasa hapa Feisal anaendelea na nukuu nyingine ambayo anasema hivi: nimekutana na Hersi akaniambia nenda kasi. Baada ya hili sakata nimeshawahi kukutana na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said mara mbili. Mara ya mwisho tulikutana Mikocheni, tukawa wawili tu, tukazungumza, akaniambia wanataka kunirudisha kwenye timu. Mimi nikamwambia siwezi kurudi. Mara ya kwanza tulikutana Serena Hotel, nikamwambia anipe siku 3 niende kwanza nyumbani. Nilivyorudi nikampa jibu lile lile kwamba siwezi kurudi kwa sababu hata wazee wangu pia hawataki niendelee kuitumikia Young Africans. Lakini kwa rais Engineer Hersi Said akaniambia haya basi nenda kasi, kama kiongozi anakuambia hivyo maana yake hakuna suluhisho. E bana, ni kama vile Engineer Hersi Said ameibariki hii safari ya Feisal kuelekea kasi kwa ajili ya kupata ufumbuzi kwa kile ambacho anaamini kwamba haki yake haitendewi pale Young Africans. Lakini pia Feisal akaendelea na nukuu ambayo inasema hivi: imenisikitisha na anaendelea kusikitisha pale tu ambapo msemaji wa Young Africans Ali Kamwe, lakini pia na baadhi ya viongozi wa Young Africans wakimfananisha mama yake na andazi. So hiki ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Feisal anasema kwamba kinamuuma, lakini pia kinamsikitisha sana kwa vile ambavyo ameweza kuitumikia Young Africans kwa muda mrefu sana. Lakini hapa Feisal anaendelea na kusema kwamba kuna mtu alituita takataka tukampokea, leo anasema tunaihujumu timu. Na kupitia ujumbe huu hapa wengi wanaamini kwamba ni msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara ambaye kipindi upo Simba alishawahi kuwaita wachezaji wa Young Africans takataka. Lakini baada ya kutua Young Africans wakampokea vizuri. Lakini Feisal anasikitishwa kumuona akizungumza kwamba wachezaji wa Young Africans wanaihujumu Young Africans.